Lakini kwa maboy, nakwambia hata kupata sugar mami ni kazi ngumu, lakini madem
Hata kwa maboy hata kupata sugar mami ni kazi ngumu hapa shule.
it's so very hard. Like you must be really handsome and maybe energetic and maybe masculine.
Kuna kifua kubwa, umeenda gym, utapata sugar mami hapa shule.
Yeah, I think so, I think so. Sasa mtu kama mimi nitampata wapi? Hivyo tu.
Unajua hao wanaume waaminiki, akuereka baba yako waaminiki kabisa. So saa zingine tu unacheza chini.
Girls here are so beautiful, I can tell you for free.
Hapa ndani.
Yeah, and then you know lecturers have their wives at home and then wakiwaona, yeah, they feel attracted to them. Najua madem venye wanavaanga hapa campus, it's so so seductive.
Kuna kitu kimoja cha mwisho tunataka tuweke wazi. Nasikia kuna issue ya sex for grades.
Sex for grades.
Sex for grades.
Oh.
Especially for girls. Warembo mtanjibia hilo kwa sababu wanaume sijui kama, lakini pia wanaume mtanjibia labda lecturers wanawake waga hivi ni kweli?
Mimi bado mi ni fresha. Fresh fish. Sijasikia, sijaona.
Bado haujaitishwa?
Eh, bado.
Lakini ushai kusikia kwamba kuna model fulani yeye kidogo ukimfuata vizuri grades zako zitapanda?
Eh, hizo nayo tumesikia.
Hizo umesikia? Kwa hivyo mrembo hakuji darasani ama hata yeye hana haja ya kujisumbua sana akili. Anajua hilo somo yeye Amepita.
Yeye ashapita.
Bora tu anaenda anajitetea. Mrembo, hivi ushasikia hili swala la sex for grades, yani walimu bora tu mpatane naye muongee mambo fulani, yeye atakupitisha tu.
Yeah. Wako.
Wako.
Kwanza, unajua hao wanaume waaminiki, akuereka baba yako waaminiki kabisa. So saa zingine tu unacheza chini, usikuwe kierere kwa darasa, we nyamaza tu. Unajua tena hiyo kierere isaidi, watakufuata, watakufuata, utapewa soup mpaka utashangaa.
Oh, nani lecturers wakikuona wewe ni ule unajifanya uko vocal sana.
Yeah, alafu tena wasichana saa zingine pia wanashangazanga, hata wao wanajitafutia. Unapata mtu anakuja late badala tu anajishebedua hapo mbele. Sasa unashangaa hizi ni nini?
Pita pita hapo ndo aonekane.
Sasa pia wao wanafanya tu wanafanyia hao lecturers. Sijui shida zao. Wao wanajitakia. Saa zingine lecturers pia wako hivyo ya.
Kuna malkia ambao wanajulikana hao wakiona tu kitu mali safi watakipasua tu.
Yeah, wanaume ni wanaume.
Anakupiga tu visupu visupu mpaka mwisho uende ujieleze. Ha?
Wengine.
Wa, okay. Bro, kuna mamode wanawake ambao wakiona kijamaa ki tall, dark and handsome.
Mi sijai approachiwa na mode.
Ushasikia? Unajua si lazima kuwe umesha ku approach.
Kwa ladies, kwa madem.
Ushasikia kwamba kuna mamode wanawake ambao wanafanya hiyo kitu.
Ah, sijaisikia. Okay, mimi sijaisikia ya madem malika wanawake, ya, sijaisikia.
Mwalimu wanawake. Lakini majamaa ndio iko mingi sana huko.
Hiyo nimesikia,
Okay. Bro, ushasikia ama wewe bado pia? Especially ya mamode wanawake kwa vijana. Ameona kijamaa kimekuja hapo kiko 21, kiko tall, dark and handsome, bado damu inacheza ile mbaya. Anakipima kwa mbali, anasema hiki. Ushasikia hiyo?
Yeah, nimesikia story lakini kama alivyosema this guy, it mostly na happen kwa madem. You know, girls here are so beautiful, I can tell you for free.
Hapa ndani.
Yeah, and then you know lecturers have their wives at home and then wakiwaona, yeah, they feel attracted to them. Najua madem venye wanavaanga hapa campus, it's so so seductive.
Yeah, by the
So so seductive. So lecturer akiona hivyo sema okay, this one I must go for this one. Like these guys dress okay, you know, in a free world, me I don't care if you dress half, you don't dress, so long as you're beautiful, then I'm okay with that one. So the way girls dress, I think girls tempt the lecturers. In as much as lecturers admire them, girls are so tempting and seductive. So the way they dress, cool, you know, stomach outside, you know, boobs, you know, like it's so tempting kwa lecturers. So I think ni reason pia ma lecturers wanakuwa tempted. So yeah, and then hizo sex for grades ziko, lakini mimi haven't known one, like, but obviously ziko. And then unapata dem akuji class Kama lecturer siku ingine hapo hivyo watu wakija late anawafukuza, lakini dem fulani akiingia anamkubali, nasema okay. Yeah, obviously know something's going on between them. Yeah. Hivyo tu obvious. So, yeah, lakini kwa maboy, nakwambia hata kupata sugar mami ni kazi ngumu, lakini madem
Hata kwa maboy hata kupata sugar mami ni kazi ngumu hapa shule.
it's so very hard. I like you must be really handsome and maybe energetic and maybe masculine.
Kuna kifua kubwa, umeenda gym, utapata sugar mami hapa shule.
Yeah, I think so, I think so. Sasa mtu kama mimi nitampata wapi? Hivyo tu.
By the way, going back to that point ya issue ya wanawake kuvaa sexy ama kuvaa in a way yenye iko a bit suggestive.
Yeah, suggestive.
We did a video about that by the other day, yeah? Na tulikuwa tunauliza ni haki yao kuvaa hivyo, lakini especially kwa mazingira kama shule, athari ambayo iko nayo. Wengi walisema ni haki yao, well, they can dress the way they want, but kuna mwingine alisema sana sana they are doing it kuimpress walimu. Kwa hivyo hii story pia kuvaa tu design fulani inasaidia pia kuongezea marks huku shule.
Yeah. Inasaidia, yeah, sure. Yeah, inakuwa suggestive, okay?
Oh, okay.
Yeah, like
Mtu anavaa hali ya kwamba anajua kabisa.
yeah, anavaa suggestively na obvious mwanaume ni mwanaume. Okay, fine, okay. Okay, kuna self control, but hata mi nikiona dem amevaa in a way that okay, yeah, like nitamtamani obvious anavutia, si ndio? Anavutia. So okay, but I have no problem if they dress half naked. Actually, just like Western culture, I believe like my dress, my choice is about them. But then at least they overdo it, that one. Cindy, you can tell us, you guys overdo the way you dress.
Hivi ni kweli you guys mna dress hivyo kwa kushika ma lecturer, kwa attract ma lecturer?
Mna overdo like ku attract my lecturers, male.
Hebu
By the way, before she goes, girls love fancy life na lecturers wako na do.
Oh, lecturers wako na do.
So girls wanapenda fancy life na maleko wako na mado. So ndo inapeleka kina Cindy kuvaa wanavyosikia, wanavyojisikia, then pop, lecturer anaingia box.
Hivi ni kweli Cindy kwamba mnapenda maisha poa huku uni, alafu walimu wako nayo do, so as long as unachezea tu tune zake, maisha yako inakuwa bora huku shule.
Inanyooka.
Of course. Hakuna mtu anatamani kuteseka. Kama opportunity iko, wewe unapita nayo.
Wow. Kama opportunity iko, wewe unapita nayo.
Lakini si mimi.
Sio wewe.
Not me.
Wazi, wazi. Guys, tumependa, tunashukuru sana vile mmeongea na sisi na tumependa mchango wenu. We highly appreciate. By the way, if you're watching, we did a video. Nenda kwa YouTube channel yetu FocusBar TV, angalia kuna video tulifanya inaitwa My Dress My Choice. Warembo walifunguka sana mambo mengi kuhusu uvaaji wa chuo. Tumeshukuru sana kwa muda wenu na tunajaribu kuangalia haya na kuangazia haya kwa ajili ya jamii. Ni mambo ambayo jamii inahitaji kuyasikia na kuyajua kwa sababu haya ndio ambayo yanafanyika huku vyuoni. Ukileta mtoto wako shuleni, msichana wako ukimleta shuleni, kijana wako ukimleta shuleni, ujue kuna mambo kama hayo ambayo atapatana nayo. Mtayarishe kisaikolojia, kaa naye, mwelezee, mwambie hali halisi ambayo inapatikana huku. Bila hivyo atapata degree, atoke na bwana pia. Akiolewa ni sawa, lakini kama akienda fyongo mambo ataenda fyongo, alafu unajua wewe. Baki na sisi mpaka siku ingine. Thank you so much.